Leo katika kipindi chetu tutaendelea kuwa na Bi Mayasa ambaye yeye ni daktari, lakini yeye ni mtaalamu katika masuala mengi yanayohusiana na masuala haya ya miti. Basi katika kipindi hichi leo tutakuwa tunauzungumzia mti unaoitwa mlangilangi. Mlangilangi kama mnavyojua unakuwa unaota maeneo mengi hapa Zanzibar, lakini wakati huu imekuwa imepungua miti hii kuweko nchini. Kwa Bi Mayasa kuwa nasi kutuelezea, basi tuwe pamoja na Dr. Mayasa. Karibuni.
Leo tumejipanga kuzungumza kuhusu mlangilangi. Kama mnavyojua kwamba katika kipindi chetu hiki tunazungumza vitu vya asili yetu Zanzibar ambazo tumeishi nao miaka na miaka, mababu zetu na mabibi zetu walikuwa wakivitumia katika kuboresha na kujenga utamaduni wetu wa Wazanzibari. Kwa leo tumeamua kuzungumza kuhusu mlangilangi. Lakini kwa nini mlangilangi? Ni kwa sababu ni katika jumla ya mimea ambayo tumeona kwamba jamii inataka kuisahau. Na hii kwa njia moja au nyingine ni nembo nzuri ya Zanzibar, ni fahari nzuri ya Zanzibar. Kwa hiyo tumeona tuizungumze ili tuwatanabaishe wenzetu, kwa sababu pia milangilangi imeshakatwa sana sana. Hata sisi kutafuta mlangilangi ilituchukua muda sana. Kwa hiyo mpaka leo tumekuja kupata katika eneo hili, ipo katika baadhi ya sehemu mbalimbali, lakini pia mnaweza kukubaliana na mimi kwamba watu wengi wamekata milangilangi kwa ajili ya shughuli za kilimo cha kawaida au kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo baada ya mazungumzo yetu juu ya mlangilangi, nafikiri wote tutajua thamani ya mlangilangi, na kwa njia moja au nyingine basi jamii na wizara husika itashajihisha upandaji na utunzaji wa milangilangi. Kwa mfano kama huu hapa upo katika eneo hili la Mchina Mwanzo, Mchina Pili nadhani, Mchina wa Pili. Tumekuja hapa kuangalia na kufanyia mada yetu katika siku ya leo, lakini tulishazunguka kutafuta milangilangi ambayo iko katika fomu hii. Kidogo ilikuwa ni shida katika mji wetu, katikati ya mji ambapo miaka ya nyuma inadaiwa kwamba ilikuwa ni mingi sana. Kwa hiyo kutokana na kukatwa ndio imebaki hii. Sasa tuende kwenye mlangilangi. Kwa nini jina lake ni nini? Kwa nini itwe mlangilangi? Mlangilangi hatujakosea Wazanzibari kuita mlangilangi kwa sababu kwa Kiingereza pia inaitwa ylang lang. Ylang lang. Ylang lang. Watu wengi nawasumbua kutamka ylang lang kwa sababu pale mwanzoni inaandikwa herufi ya Y, ylang lang, lakini ni kwamba historia yake ile ni E double E, ylang lang. Hiyo inatokana na historia ya Wafilipini kwa sababu inasemekana kwamba duniani mlangilangi umeanzia Philippine, ndio hasa original yake Philippine, baadaye ukasambaa kutokana na historia ya Zanzibar ya kuwa na mataifa mbalimbali au watu kutoka katika jamii au mataifa mbalimbali, basi sisi tukabarikiwa mlangilangi ukaja kwetu. Lakini mlangilangi zaidi iko Philippine, iko Indonesia, iko katika sehemu mbalimbali za bara Asia, na kwa Afrika tunayo mingi sana Komoro. Kwa hiyo Komoro ni mimea ya kawaida ambayo iko mingi sana na ambayo inatumika kama kilimo cha biashara, na kwa hapa kwetu tumebahatika na tulijaliwa pia kuwa na milangilangi mingi sana kwa Zanzibar. Kwa hiyo that is history ya mlangilangi. Lakini sasa tuone kwa Zanzibar, kama Zanzibar mlangilangi ulikuwa unatumika vipi? Milangilangi kwa watu wa umri wangu na walionizidi na walio chini yangu kidogo watakuwa wanajua kwa hakika kwamba mlangilangi tulikuwa tunatumia vipi. Mara nyingi maua yake kwa hapa Zanzibar yalikuwa yanachukuliwa ni kwa katika mafuta ya nazi asilia yale yanawekwa juani, alafu wanapakwa watoto, wanapakwa watu wazima, tunapaka kwenye nywele, tunapaka mwilini. Lakini pia mababu zetu na mabibi zetu walikuwa wanaitumia ile milangilangi kama kitu cha aromatic. Ilikuwa inatumika kusingia mabiharusi, kitu ambacho baadhi ya watu sasa hivi wamekiacha sana, lakini ilikuwa inakuwa katika liwa mbalimbali, wanasingiwa mabiharusi, wanajisinga watu majumbani bila kuelewa kwamba katika kujisinga vile au kufanywa kama ndo scrub, siku hizi neno la kitaalamu siku hizi inaitwa scrub. Kwa ukisema scrub, yani sasa hivi ndio watu wanakuelewa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ndio scrub za asili, ilikuwa inatumika kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo baadaye watu wakapoteza maana yake kwa kiwango fulani, na ikawa inapotea potea katika jamii na faida zake ikawa inapotea katika jamii. Lakini nataka kuzungumza kwamba kwa nini langilangi na kwa nini tuiongelee langilangi. Langilangi ina faida kubwa sana, na ndiyo maana ilitumika katika kutibu masuala ya ngozi kwa hapa Zanzibar, kwa ngozi ya kupaka tu au kwenye nywele.